Hello, leo nitawaambia kwa nini kila mwananchi ni muhimu ajue mipangomiji. Kwa nini unapaswa kuelewa mipangomiji na nini kinatokea kama haujaielewa. Sasa fikiria unapoamka asubuhi, then ukakuta barabara mpya imejengwa nje ya nyumba yako, au bustani unayoipenda imebadilishwa kuwa duka la kununua vitu, au sehemu palikuwa na uwanja mnacheza ukashangaa panaanza kujengwa jengo hapo. Sasa unaweza ukahisi kama vile ni maamuzi tu yamefanywa kwa siri na maafisa au na wanaopanga miji, lakini ukweli ni kwamba mipangomiji inaathiri kila kipengele cha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kuanzia mahali unapoishi hadi jinsi unavyosafiri kwenda kazini, mipangomiji ndio inaunda miji yetu, lakini pia na jamii zetu. Kwa hiyo kuelewa mchakato huu kunawapa wananchi uwezo wa kushiriki katika mabadiliko ya maeneo wanayoishi. Sasa usipouelewa huu mchakato, maanake hautashiriki. Kwa hiyo wewe utakuwa unaona tu mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, unaona tu maeneo yanabadilika, sehemu palikuwa na uwanja umebadilishwa, sehemu palikuwa na soko limebadilishwa, yaani utakuwa unaona tu mambo yanaendaenda. Kwa sasa katika makala yetu ya leo tutaangalia jinsi mipangomiji inavyoathiri maisha yetu ya kila siku na kwa nini sasa ushiriki wako wewe kama mwananchi, ushiriki wa umma ni muhimu katika mchakato mzima wa kupanga miji yetu kikamilifu kwa ajili yetu leo, lakini pia na kwa ajili ya kizazi kijacho. Sasa hii mipangomiji ni kitu gani? Mipangomiji ndio nini? Mipangomiji ni mchakato wa kubuni na kusimamia matumizi ya ardhi, lakini pia na rasilimali, miundombinu katika miji na pia miji midogo. Ndio inayohusisha kufanya maamuzi kuhusu jinsi maeneo yanavyopangwa, lakini jinsi mifumo ya usafiri inavyoendelezwa, mahali pa kujenga makazi na biashara, na jinsi maeneo ya umma yanavyotumika. So katika kufanya hii au kubuni sasa hii mipangomiji, kuna vipengele vikuu kama vitano hivi vinavyozingatiwa. Moja ni matumizi ya ardhi, lakini mbili ni usafiri na miundombinu mingine kama umeme, maji, gesi na vingine. Lakini kuangalia sasa makazi na biashara mnabuni sehemu gani, maeneo ya umma, na kipengele cha tano ni kuangalia mazingira na maendeleo ya jamii. Kwa sasa kwa muktadha huo unaona kwamba mipangomiji sio tu kuhusu ramani na michoro, ni zaidi, yaani inaathiri maisha yako moja kwa moja. Barabara unazotumia, bustani utakazopumzika, shule utakazopeleka watoto wako, hata jinsi takataka zinavyokusanywa, yote ni matokeo ya maamuzi ya mipangomiji. Sasa tuone jinsi hii mipangomiji inavyoweza kuathiri maisha yako ya kila siku. Kwanza angalia katika kipengele cha makazi na hali ya maisha. Makazi na hali ya maisha, tunasema housing and living condition. Mipangomiji huamua upatikanaji, gharama na ubora wa makazi. Inaamua nini? Upatikanaji, gharama na ubora wa makazi. Kwa hiyo mipango mizuri itahakikisha kwamba maeneo ya makazi ni salama, yanapatikana kwa urahisi na yanaunganishwa na huduma muhimu. Je, hapo unapoishi kuna huduma muhimu zimeunganishwa? Barabara zimekaa vizuri? Haya, jambo la pili, angalia katika usafiri. Iwe unatumia daladala au unatumia gari binafsi au unatembea kwa miguu, mipangomiji inaathiri jinsi unavyoweza kusafiri kwa ufanisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaona kwamba miji isiyopangwa vizuri inakumbwa na misongamano ya magari, lakini hata waenda kwa miguu wanapata tabu na hata waendesha baskeli unaona kwamba wanapata tabu kwa sababu ile mipangomiji sasa haijapangiliwa vizuri. Kwa hiyo sehemu ambayo mipangomiji imepangiliwa vizuri, basi inarahisisha usafiri, lakini pia angalia hata upatikanaji wa huduma za umma. Wapanga miji ndo wanaamua shule ikae wapi, hospitali zikae wapi, masoko yatajengwa wapi. Hivyo inaathiri jinsi wakazi wanavyoweza kupata hizi huduma muhimu kwa urahisi.
Haya, lakini kitu kingine, ubora wa mazingira. Sehemu kama haijapangiliwa vizuri, hata mazingira yake hayatakuwa vizuri, na sehemu ambayo imepangiliwa vizuri, unaona kabisa mazingira ya hilo eneo yatakuwa yamepangiliwa vizuri. Chukulia mfano watu wanaoishi mabondeni, kule ni mabondeni, hakujapangwa, unaona kabisa namna mazingira yanavyoharibika. Haya, lakini jambo la tano, namna mipangomiji inavyoweza kuathiri maisha yetu ya kila siku ni katika usalama na ulinzi. Ubunifu wa miji, yani mji ukibuniwa vizuri unaweza ukaboresha usalama kwa umma kwa kupunguza viwango vya uhalifu na kuimarisha sasa maandalizi ya kukabiliana na majanga mbalimbali kama majanga ya moto, majanga ya mvua, matetemeko ya ardhi. Ni kama miji imepangiliwa vizuri, mitaa imekaa vizuri, taa za barabarani au taa za mitaani, unaona kabisa hapo panakuwa na usalama mkubwa kuliko kule ambako hakujapangiliwa vizuri. Sasa kipengele cha mwisho leo nitasema kuhusu ushiriki sasa wa wewe mwananchi, wewe jamii katika mipangomiji. Kwa nini unapaswa wewe ushiriki? Mara nyingi hawa wanaopanga miji, yani wataalamu wa mipangomiji au maafisa wa serikali wanaoshughulika na mambo ya kupanga miji, huwa hawawezi kuelewa kwa ukamilifu kabisa kabisa yale mahitaji na changamoto za kila jamii. Sijui mnanipata vizuri hapo, kwa sababu kila jamii inakuwa ina changamoto zake, lakini pia inakuwa ina mahitaji yake ya msingi. Sasa kama wananchi wa lile eneo hawajashiriki, unajua mtaletewa kitu ambacho kinaweza kisiwasevu vizuri. Kwa hiyo sasa hapo unaona ni muhimu sana wewe mwananchi kuhakikisha kwamba sauti za wakazi zinasikika na hivyo kufanya maamuzi kuwa shirikishi na yenye matokeo bora. Maana pia usipofanya hivyo bado maeneo yatapangwa, maana ni lazima yapangwe. Yasipopangwa hatari itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani ni muhimu sana wewe mwananchi kushiriki katika maamuzi ya kupanga miji. Na mipangomiji, yani sehemu yoyote ile inayopangwa huwa kuna mikutano inafanyika. Ile mikutano lengo lake ni kuhakikisha sasa hawa wataalamu wanapata zile changamoto, lakini pia na fursa na ule uhitaji wa msingi wa ile jamii husika pale. Sasa ikiwa wewe mwananchi haushiriki, hawa wataalamu wanajuaje? Wao watafanya ile pati ya utaalamu, lakini wangepata maoni yenu nyie wananchi, basi hicho ambacho kingezalishwa hapo kingekuwa ni bora zaidi. Kwa mimi nawasisitiza wananchi, unaposikia kuna mkutano, unaposikia kuna mkutano wa maendeleo ya aina yoyote, mkutano wa mradi wowote, iwe ujenzi wa barabara, iwe ujenzi sijui wa umeme, sijui ujenzi wa kuweka miundombinu ile ya maji, yani chochote kile kinachohusiana na kuendeleza ardhi, mradi wowote, jitokeze. Jitokeze ili ukajue kinachopangiliwa hapo ni nini, kwa sababu usipojitokeza kitakuathiri. Kwa hiyo muda wewe unakuja sasa kutoa maoni yako, hiyo stage ya maoni inakuwa imeshapita, kunakuwa na stage ya utekelezaji. Sasa mara nyingi tunaona wananchi wanalalamikia kwenye stage ya utekelezaji, kumbe walipaswa yale maoni yao wayatoe kwenye stage za awali. Na kwa bahati mbaya wananchi wengi huwa hawajitokezi kwenye mikutano ya hivi vitu. Kwa hiyo mwananchi anataka aone barabara inajengwa tu, ila isimguse, isimguse kabisa, na wala hataki kujua kama inamgusa haki yake ni ipi. Hapana, ni muhimu sana wewe mwananchi, ukisikia mkutano, be responsible, nenda kwenye huo mkutano, shiriki kikamilifu, sikiliza kwa makini, toa hoja zako ili kuweka maeneo mnayoishi katika ubora. Nadhani kwa leo niishie hapo, tutaonana wakati mwingine.